Andidu, nimemkuta demu wako huko na huyo mzee anachezea na kitambi huko. Upo?
Sikiliza bonge. Demu wangu mimi au nani baba?
Kweli true, nimemkuta huyo mzee anasifika kitongoji kizima hapa huyo mzee. Ndo tabia zake kuchukua vibinti. Na anasifika anatoa pesa hatari.
Oya, hii mada kesi nja kuita muntu nomanya. Unanijua kesi ya mauaji hiyo. Demu wangu huyu huyu umemkuta na mzee.
Demu wako nimemkuta na huyo mzee. Kaa ukijua demu wako anakusaliti.
Sasa sikiliza mwanangu. Sio kwa demu wangu yule, mimi nimetumia gharama nyingi. Sasa sikiliza mwanangu. Mimi nikifika yani ukishanionyesha tu, mimi nakata na chinja nafunua maiti natoka pale natoka naua.
Unachelewa wapi sasa? Twende.
Oya, sikiliza. Mimi nimkute mwenyekiti wa mtaa, nimkute sijui nani, sijui Yesu, sijui nani, mimi nachinja.
Weka hapo uchelewe. Kaa uchelewe.
Sielewi.
Kaa hapo. Wakutia wapo nilipowaona.
Oya, sikiliza. Wewe si umewaona?
Nimeona kwa macho yangu mawili.
Si unajua wako wapi?
Sikudanganyi. Ndio.
Location na eneo?
Mpaka sehemu ya tukio napajua walipo.
Nipeleke sasa hivi tukachimbue.
Twende.
Baridi.
Twende.
Mimi nataka nikuoe bibi, eh? Kimwana kama nikikuoa mbona tafurahi sana.
Yaani nitafurahi maana sijaolewa muda mrefu.
Nitastarehe.
Hey.
Isabu magari utachukua wewe mtoto mzuri haki ya Mungu, eh?
Ah, nitavimba mtaa mzima.
Ah, mbona kwa haki ya Mungu kioo kimo ndani. Kuna embe ngwangwa.
Nitavimba, yaani nitavimba, yaani mashoga zangu wote wataniona mimi ndo mwamba.
Eh? Nakwambia hatari, mtoto kama mimi sikuachi. Una sura kama hata kabisa mtoto.
Oya, mzee wewe.
Si nilikwambia hao hapo.
Dini Bashir.
Shikamoo baba.
Ah, tupa panga lako. Tupa panga lako.
Makubwa. Kumbe huyu babako. Hey, mambo ya familia mimi hayanihusu. Kwa elimu acha niongee.
Tembea na mapanga cha kuzuia mambo haya mimi. Tembea na mapanga kama chizi. Mimi nakutegemea wewe. Huyu ndio mwanangu wa kwanza bwana. Eh, ndio nilikuwa nakwambia mwanangu wa kwanza ndio huyu.
Hai.
Sasa mwamke mamako hebu. Salimia mamako.
Shikamoo mama.